Alikuwa na haso sana. Sisi kama familia ni tulipokea vizuri na tunazidi kumsapoti kwa kila jambo. Na pia Nandy anajivunia kwa sababu ni msichana ambaye amesema ni wa kitofauti sana. Sio rahisi kufika pale kwenye nafasi alionayo. Ni watu wengi sana wanang'ang'ania ile nafasi, lakini kile kitu kizuri kinajitangaza chenyewe, yani kinajiuza chenyewe sokoni. Kwa hiyo Yammi ni bidhaa bora. Kwa hiyo ni bidhaa bora.
Yammi ni bidhaa.
Kwa hiyo
Nandy ameweka bidhaa bora kwenye record label yake.
yeah, yani Nandy hajafanya mistake kwenye machaguo. Ni wasichana wengi sana amewaona hapa katikati. Lakini unadhani ni kwa nini amemchagua Yammi?
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo bwana tupo na mrembo bwana ambaye atajitambulisha. Unafahamu kwamba Nandy Princess, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, amemtambulisha msanii wake mpya Yammi ambaye anafanya vizuri, na video yake ya kwanza kwa upande wa YouTube hadi sasa hivi imefikisha viewers 300,000 kwa siku ya kwanza tu. Huyu ni msanii chipukizi ambaye tayari kashatambuliza kwenye record label ya Nandy Princess, na tupo naye hapa dada mtu ambaye ni mdogo wake wa dada ambaye ametambulishwa kwenye lebo ya Nandy Princess. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwa hiyo maofu kwako.
Umekaa kinyonge
Kawaida ndo nilivyo.
ndio ulivyo eh? Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Okay, tumeona kwamba Yammi ametambulishwa kwenye record label ya The Princess Nandy. Nandy ambaye ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa na ni msanii wa kwanza. Tunamzungumziaje Yammi, na wewe na Yammi mpoje?
Kwa upande wangu mimi Yammi, yani licha ya kuwa kama shabiki yake kindakindaki ile, lakini Yammi pia ni ndugu yangu mimi. Ni mtoto wa babangu mkubwa. Kwa hiyo yani mimi ndo shabiki yake wa kwanza yani.
Shabiki yake unaitwa dadako.
Jivunia, ya. Ndio
Dadako ambaye anafanya vizuri,
sana najivunia. Pia ni binti ambayo anajitahidi sana na katika swala la muziki yuko vizuri sana.
yuko vizuri. Okay, kitu gani ambacho wewe unakipenda kwa Yammi na kwa nini Yammi?
Cha kwanza Yammi ni msichana ambao yani hakubali kushindwa. Kwa sababu tunavyoona kwa hapa Tanzania ni wasichana wengi sana ni ambao wanatamani kufikia level fulani lakini inakuwa ni ngumu sana. Lakini yeye amepambana mpaka leo kwenda kwenye Nandy Princess. Sio kitu rahisi kaka.
Hebu tudokeze kidogo kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana na Yammi. Mchakato wa kuingia pale Nandy Princess ulianzia wapi na kwa nini awe yeye tofauti na wanawake wengine?
Mimi nahisi kama ni mpango tu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wasichana wengi tunaona wanapambana, wanaenda kuomba connection katika level tofauti tofauti, lakini inakuwa ni ngumu kufikia pale walipo. Lakini mimi nahisi kama ni juhudi zake pia na ni mpango pia Mwenyezi Mungu yani kufika pale alipo. Ukiwa na juhudi yani Mungu vile vile anaweza anazidi yani kukupush kuelekea mbele. Yeah.
Okay, nyimbo ya kwanza tu kuachia video ambayo hadi sasa hivi inafanya vizuri ni Namchukia, ambayo hadi sasa hivi ina viewers 300,000 hadi masaa 24 haijafika. Ni kitu gani ambacho umekiona kwa Yammi baada tu ya kuachia video yake ya kwanza?
Cha kwanza sisi kama familia tulilipokea ni kiukubwa zaidi, kwa sababu yani ni binti ambao alikuwa na yani ana maumivu sana ya kufika pale alipo. Alikuwa na haso sana. Sisi kama familia ni tulipokea vizuri na tunazidi kumsapoti kwa kila jambo. Na pia Nandy anajivunia kwa sababu ni msichana ambaye amesema ni wa kitofauti sana. Sio rahisi kufika pale kwenye nafasi alionayo. Ni watu wengi sana wanang'ang'ania ile nafasi lakini sio rahisi.
Kwa hiyo Nandy anajivunia kuwa na msichana kama yule ambaye ni first lady wa kwanza.
Ndio, anajivunia sana.
Anajivunia. Okay, tutaka tuseme kwamba Yammi amesajiliwa kuwa msanii ndani ya record label ya Princess Nandy. Kuna record label nyingi sana Tanzania, kuna Konde Boy, kuna Wasafi, kuna Kings. Hiyo ofa aliyopata kwa Nandy ni kubwa kuliko zingine au hakuna record label zingine ambazo alimfuata Yammi?
Sio kwamba hakuna lebo nyingine za kwenda kusaini au kusajiliwa kwenye nani nyingine, lakini unaposema Nandy Princess ni lebo kubwa sana kwa hapa Tanzania, kwa sababu yani ukitoka Diamond kwa upande wa kiume, nahisi kwa wanaofuatia kwa chini yake upande wa kike ni Nandy bila shaka.
Oh, ni nani?
Yani Nandy ni msanii bora, kwa hiyo nahisi anasajili vile vilivyo bora zaidi na yeye pia.
Akaona kilicho bora ni kwa Yammy.
Ndio.
Kiangalia kipaji.
Sana. Yani nje na kipaji vile vile ni mtu ambao yani anapenda kushare na kila mmoja. Yani kueleza hisia zake kwa kila, yani yule ambao anahisi kama akimueleza kitu fulani basi katika kile kitu alichomueleza yani atachukua yale aliyomueleza na ataenda mbele zaidi. Kwa hiyo tunajivunia sisi.
Okay, kuna baadhi ya watu mashabiki zake ambao anazidi kuongeza hadi hivi sasa wanataka kumfahamu Yammy ni mtu wa namna gani.
Yammy ni dada mmoja smart sana, na nje na mziki pia ni mtu wa dini, kwa sababu sisi tumelelewa katika malezi ya dini sana. Kwa nje ya mziki ni mtu wa dini, ni mtu ambaye anapenda kushare na watu. Yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na mdogo wake bwana na Yammy ambaye anatupa mawili matatu tuweze kumfahamu Yammy ambaye amesajiliwa kwenye record label ya The Princess Nandy. Record label ya kwanza kabisa kumsajili msanii huyu, na mapokezi yamekuwa ni makubwa. Unahisi ni kwa nini mapokezi ya Yammy yamekuwa makubwa kulingana na wasanii wengine? Tumeweza kuona kwamba mwanadada Angela aliwahi kusajiliwa kwenye record label ya Konde Boy, lakini mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa Yammy tofauti na wanadada wengine. Labda aliyempita labda tuweze kusema labda ni Zuchu. Kwa nini Yammy amekuwa na mapokezi makubwa hivi?
Mimi naamini ni talent.
Talent.
Ana kipaji. Yani anaupenda mziki, ana sanaa ndani yake. Yani niseme hivi, uliona katika ile perform alio perform anaimba nyimbo ya Kihindi, ni msanii gani wa kike ambaye anaweza kaimba kama yeye?
Nasikia TikTok ametawala, mashabiki wa TikTok wamemkubali.
Sana. Yani sana. Yani ni kwanza nilistaajabu sana, ni mwanzo sikuwa nafikiria kama anaweza kafanya kitu kikubwa kama kile. Lakini pale nilipoona yuko stejini afu anaimba nyimbo ya Kihindi, alini surprise sana.
Hadi Nandy kamuita Yumi.
Yeah.
Baada ya kuiona ile nyimbo ya Kihindi ameimba, wewe ulijisikiaje? Tuambie, tupe tu hongera ambayo uliipata.
Yeah, binafsi mimi yani nilijisikia vyema sana kuona mtu katika familia yetu anawakilisha, ni tuseme ni East Africa, kwa sababu Nandy hajulikani Tanzania tu, ni East Africa nzima. Kwa mimi nilijivunia kuwa na mtu kama yeye. Yammy ni msichana fulani hivi. Yani jinsi nilivyo na furaha mpaka siwezi kumuelezea jinsi gani alivyo, nimuelezee vipi ili Watanzania waweze kunielewa, lakini tunajivunia yeye na tunawaahidi kwamba Watanzania watajionea vitu vikubwa zaidi kwake. Tuendelee kumsupport.
Waendelee kumsupport kipenzi chao yani.
Ndio.
Da, bwana mpenzi mtazamaji, nadhani unasikiliza bwana maneno kutoka kwa mdogo wake Yammy, akimwaga nondo hapa dada yake Yammy kwa kile ambacho amekifanya. Yammy amefanya kitu kikubwa, mapokezi ni makubwa bwana. Tunafahamu kwamba muziki una changamoto. Una changamoto. Unavyohisi Yammy ataweza kuhimili changamoto za muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Yeah, naamini hilo ataweza kuhimili changamoto zote kwa sababu hapa ni kule alipotoka na sasa anapoelekea, alipotoka ni mbali sana. Kuna msemo anasema huwezi ukala ng'ombe mzima ukashinda kumalizia mkia. Mimi naamini mkia ataweza kumalizia.
Palipotoka lazima
Kabisa, namwamini na nawahakikishia Watanzania pia Yammy ni msichana ambayo anaweza kuyavuka majaribu, anaweza kuvuka vikwazo kwa sababu anajua hali ya familia yake. Yammy anajua ni familia yake jinsi gani yani alipoiacha huko nyuma. Kwa hiyo kwenye kuhimili changamoto bila shaka atahimili, kwa sababu Yammy kwanza ni mtoto ambayo ni anasikiliza wazazi. Pili, anajua nini anakitafuta mpaka ni Kwanza ni hapa alipotoka mpaka huko anapoelekea, anajua ni changamoto ngapi amepitia hapo katikati. Kwa hiyo bila shaka ataweza kuzihimili na anajua familia yetu jinsi ilivyo.
Kwa hiyo mikiki mikiki lazima taimili ya wasanii ambao changamoto anakutana nayo
Yeah, atazihimili yani bila shaka, ni bila
bila wasiwasi wote.
yeah.
Okay, ulitegemea kwamba yale mapokezi ambayo Yammi amepokelewa, mashabiki wamemkubali, video zake zinatembea, ameanzia TikTok. Kuna baadhi ya watu wanasema kama tulikusupport TikTok, basi na hapa tutakusupport kabisa, kwa sababu ni mwana wa dada, unaifanya vizuri, unaimba vizuri, unajua una talent.
Mi pia naungana na Watanzania kwa sababu mtu anasemaga kile kitu kizuri kinajitangaza chenyewe, yani kinajiuza chenyewe sokoni. Kwa hiyo Yammi ni bidhaa bora. Kwa hiyo ni bidhaa bora.
Yammi ni bidhaa.
Kwa hiyo
Nandy ameweka bidhaa bora kwenye record label yake,
yeah, yani Nandy hajafanya mistake kwenye machaguo. Ni wasichana wengi sana amewaona hapa katikati. Lakini unadhani ni kwa nini amemchagua Yammi? Kwa sababu Yammi yeye anajiuza, yani ni bidhaa ambayo inajiuza yenyewe.
bidhaa ambayo inajiuza yenyewe.
Yani ana talent. Yani yeye ni msanii, yani ni zaidi ya msanii, kwa sababu unajua watu wanasema ukiwa msanii unabidi uwe na vitu kama vitatu au vinne. Cha kwanza uwe msikilizaji, cha pili ujue mashabiki zako wanapenda nini, na cha tatu ukubali ushauri, yani kwa watu tofauti tofauti, lakini unabidi uangalie mwenyewe ushauri gani wa kufanyia kazi.
Okay. Turudi kwa wazazi sasa. Wewe mdogo mtu umemkubali Yammi. Vipi kwa upande wa wazazi, wame appreciate kwa hiki ambacho amekifanya Yammi, kwamba mimi nataka kuwa msanii, huenda ndoto zangu nitaweza kutimizia kupitia usanii?
Ndiyo, yani kama familia tumekubali, japo mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu wazazi wengi huwa wanafikiria wasanii ni watu ambao yani wakitoka kwenye jamii huko mbele wanaweza kuwa ni watu kama wahuni. Lakini nashukuru mama alionyesha support sana kwenye kumsupport Yammi mpaka kufika pale. Na bila shaka sasa hivi hatuna shida yoyote na Yammi, tunamwamini, tunaamini ataenda kuwakilisha Tanzania katika viwango vingine zaidi.
Niliona mama mzazi wakati Yammi anaimba pale stejini, alivyotambulisha tu mama yake mzazi, alienda kumkumbatia kwa mahaba mazito pale. Wewe kama mtoto ulijisikiaje kuona mama anamkumbatia mwanae kivile?
Yani upendo kwanza, upendo ndio kitu cha pekee kwa kila mtu. Yani naamini kila mtu anapenda kuthaminiwa, kupongezwa. Na mimi pale niliona kama ni mzazi tu kampongeza Yammi kwa yale vitu vizuri anavyovifanya, na familia sisi tunamwamini sana. Kwa hiyo tulionyesha Watanzania Yammi haipo mwenyewe katika ili sakata ambayo analisongesha. Tuko pamoja na familia.
Okay. Neno moja kwa mashabiki wa Yammi, neno moja kwa mashabiki wa record label mpya aliyoingia Yammi pamoja na bosi wake CEO Nandy.
Yani cha kwanza mimi kama shabiki wa kwanza wa Yammi.
Wewe ndio shabiki wa kwanza.
Yani mimi ndo shabiki wa kwanza.
Kitu gani ambacho ulimwambia Yammi baada tu ya kuachia au ulivyoona kwamba na talent ya kuimba?
Mimi sikutaka yani talent yake ilikuwa ni toka akiwa nyumbani, na nilikuwa wa kwanza zaidi kumwambia kwamba dadangu, najua una kitu, yani ukifanya hichi kitu, yani ukisongesha katika level ya mbele zaidi, ukipata mtu wa kusupport utatoka mbali sana. Na bila shaka Yammi alikuwa bega kwa bega na mimi pia katika mazoezi hapa na pale. Ni msumbufu, nakuta sometimes mmekaa mko busy tu, anaanza kuimba nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo tulishavizoea nyumbani, kwa sababu talent ni kitu ambacho hakijifichi. Yani mtu kama ana kitu kinakuwa kinajifumbua wazi, watu wanakuwa wanajua. Kwa familia sisi tulikuwa tunajua kama anaweza, lakini sasa hivi sasa ameamua kuthibitishia ulimwengu kuwa naweza. Kwa hiyo mimi na Watanzania wenzangu tunaomba tumsapoti Yammi, na hisi ya yani hatutajutia hili ambayo Yammi alifanya, yani itakuwa ni Sijui nisemaje, yani kwa neno ambalo linaweza kuwa zuri zaidi, lakini tumsupport, tuwe pamoja na yeye, na ukiona anakosea yule ni kama mdogo wetu au mtoto wetu, inabidi tumuelekeze, ni muelewa sana.
Kwa hiyo mashabiki wakimkosoa tu kidogo, lakini kuna population za mashabiki wanatoaga negative hata kama kitu kipo positive.
Ni kweli, lakini unajua anasema ukimya nao ni jibu. Kwa Yammi hata kama unakuta amekosea, unapokuwa unamkaripia anakuwa sio mtu wa kujibu sana, ila anasubiri pale unapokuwa umeshatuliza hasira yako, anakufuata na kukuambia ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu mwelewa. Kwa hiyo naomba Watanzania tumsapoti, tumunge mkono. Ni msanii mzuri sana sana.
Okay, hilo ndio neno lako la mwisho bwana kwa mdogo wa Yammi akiongea kuhusiana na dada yake ambaye hadi sasa hivi yupo vizuri na amepokelewa vizuri sana kwenye record label ya Princess Nandy. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu na subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.